Mstari. Wengine nyie mrudi nyuma, watoto wazuri wote wanashiriki kwenye masalia. Haya, watoto wazuri, twende tukakae pale nyuma. Turudi nyuma, turudi nyuma hapa, tuache uwanja kidogo, turudi nyuma.
Bwana Jose, afadhali tumekutana za asubuhi.
Nzuri.
Umeshindaje?
Vizuri.
Kuna siku kwenye pitapita nilikuwa namsikia mchungaji akihubiri kuhusu habari ya masalia. Alikuwa anasema masalia sijui na kitu gani, lakini naomba unielezee kuhusu habari ya masalia ni kitu gani?
Masalia ni watu ambao wamezishika amri 10 za Mungu.
Waliozishika amri 10 za Mungu ndo masalia?
Ndiyo.
Sawa. Uthibitisho nitaupata wapi?
Kama unataka kupata ukweli, soma Ufunuo 12 mstari wa 17.
Hapo kwenye Ufunuo nikisoma nitaweza kupata kuhusu habari ya masalia na ujumbe wao.
Ndiyo.
Asante sana kwa ushauri wako. Habari zenu?
Nzuri.
Mbona mmekaa njiani mnaanza kujibishana? Nilikuwa namuuliza huyu kuhusu habari ya masalia. Masalia na ujumbe wao. Ndiyo. Sasa wao masalia wana ujumbe wao mitatu. Sikiliza ujumbe wa kwanza.
Habari zenu?
Nzuri.
Ujumbe wa kwanza unapatikana Ufunuo 14:6 mstari wa 7. Huu ni ujumbe unahusu uchaguzi, kuwafanya watu wamche Mungu kwa sababu saa ya hukumu imekuja.
Asante. Habari za asubuhi.
Nzuri, mbona kundi limekuwa kubwa?
Nilikuwa nawaambia ujumbe wa kwanza wa malaika wa kwanza.
Aha, ngoja niwaambieni sasa ujumbe wa pili. Ujumbe wa pili unapatikana katika Ufunuo 14 mstari wa 8. Huu ujumbe unahusu ujio wa Yesu mara ya pili, hivyo kujiandaa kwa ujio wake. Ujumbe wa pili unahusu anguko la dunia, hivyo kujiandaa kwa ujio wa Yesu mara ya pili.
Kumbe huo ujumbe wa pili unahusu kwa anguko la dunia. Haya, asante.
Ujumbe wa tatu. Ujumbe wa tatu unahusu onyo. Ujumbe wa tatu unahusu onyo. Wataomsujudia mnyama na sanamu.
Uthibitisho wa hiyo wa mtu ambaye atapokea chapa hiyo inatoka kwenye kitabu gani?
Kitabu cha Ufunuo 14:9 hadi 11.
Asanteni sana kwa kunielewesha. Nilikuwa sijui kuhusu habari ya masalia, lakini sasa nimeelewa na nitaenda kuambia watu.
Mapema ya kwamba anaposahau kidogo tumwambie amina. Sawa jamani, eh? Ndio maana yani anakumbuka. Wakapata wazo. Hilo wazo lilikuwa ni la kujenga mnara ili kumfikia Mungu mbinguni. Viongozi wakawaita watu, watu wakasogea kumsikiliza kiongozi wao. Kiongozi akawaita watu, akawaita tena watu, akawaambia na tujenge mnara mrefu utakaofika juu mbinguni, na itakapotokea gharika tena tusiweze kuangamia.
Wakasema ya kwamba wote wakafurahia kwa pamoja, ndio, wakafurahi, wakashangilia ya kwamba ni wazo zuri, wakashangilia, wakashangilia. Baadaye wakaanza program za kujenga, wakaanza kwenda kujenga, plani zikaanza, wakasogeza matilio mbalimbali, ndoo, wakasogeza michanga. Baadaye kiongozi akaanza kuwapa utaratibu namna gani watakapoanza kujenga. Wakajenga, wakaanza sasa kujenga. Kiongozi akiwa anawapa maelekezo mazuri, wakaanza kujenga, wakaanza kujenga. Wasaidizi wakaendelea na kazi, wengine walienda kuchukua nje, wakaenda kuchukua ndoo, wakaenda kuchukua mawe, mchanga. Mnara unaanza kunyanyuka kwenda juu, unaanza kwenda kunyanyuka juu. Baadaye Mungu alipochungulia akaona wanachokifanya wanadamu, akaona wanachokifanya wanadamu. Akasema ya kwamba hawa wanajenga hivyo kwa sababu wanaelewana, lakini pale tutakapoenda kuvuruga usemi wao hawatakuwa naelewana baadaye. Baadaye Bwana akaharibu usemi wao. Akaharibu usemi wao. Baadaye kiongozi anawaambia leta ndoo, wanaleta mawe. Leta ndoo, analeta mawe. Leta ndoo, analeta mawe. Leta mchanga, analeta tofali. Leta mchanga, leta mbao. Baadaye ule mnara haukuweza kuendelea na ukaangushwa kabisa chini, kwa sababu walishindwa kuelewana. Walishindwa kuelewana. Ndipo hapo kila mtu akampata mtu ambaye anaongea lugha moja, wakaelewana wote, wakatawanyika kwenda lugha huko na huko, kwa sababu walishindwa kuelewana kwenye mnara ule. Walishindwa kuelewana wakati ule.
Nimekuja kuwaelezea kuhusu namna dunia itakavyovurugwa na Babeli ilivyokuwa huko mwanzo. Babeli ulikuwa ni mji mzuri na mkubwa ambapo palikuwa pana bustani ambayo inaelea juu. Wangapi wamewahi kuiona bustani inayoelea juu Tanzania hii? Kwa hiyo huko Babeli palikuwa na hiyo bustani. Na Babeli walikuwa wanafanya mambo maovu maovu yaliyomchukiza Mungu. Na Mungu ndipo alipokasirika na wale walipoamua kujenga vitu vyao visanamu wanavyoviabudu, wakawa wanajenga sanamu wanaabudu, na hadi akaamua kufikia kujenga mnara. Walipojenga mnara, Mungu akakasirika na wote wakatawanyika.